Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge. Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge. Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge.
Unajua umezingua.
Nimezingua nini sasa? Mimi simekugusa tu.
Yaani tamani ningekuwa na mtofali ningekupiga na mikulia mbali.
Utakuwa ni pekee siku bure wewe.
Yaani hujui mtu amekaa na waza nini au anafikiria kitu gani kwenye kichwa chake, unakuja unashika shika watu kama unashika wanaume zako bwana.
Ungekuwa bonge ningesema una pressure. Lakini wewe kijana tu. Yaani unaruka.
Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge. Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge. Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge.
Nina mawenge mpaka nachanganyikiwa, mwenzenu sikuamini uchawi. Kutwa kucha wanajiona mipagao, mambo yangu hayapo safi. Ah, niliambiwa mwishoni kakata, mwisho siku imenikuta mpaka na shanga. Jamani bara, oh bara, kutwa kucha mwenzenu naikata mitaa, ami mwenzenu na mawenge tali mpaka sijewi, natamani hata nikaishi mbali, asielewi na mawenge, ona mawenge, na mawenge, ni mwenzenu na mawenge.
Abiria.
Ndiye.
Wewe aliente.
Wente baba.
Kama macho amefuma namna ya kicha wangu.
Wanta.
Au ushatoka kustuka?
Ah, ndugu yangu acha. Bwana ningeshtua.
Eh.
Kuna kitu kinaingia sana kichwani mwangu familia. Unakumbuka ugomvi wa siku ile na shemeji yako?
Ah, bado hujaisha?
Baba hujaisha. Sasa unamaliza vipi mshikaji wangu? Sasa unajua mazingira ni hivyo mtimu baba.
Unanitia aibu mwanangu, kwa sababu gani? Wewe mtoto wa kiume. Alafu mtoto wa kiume siku zote hujua babaishi na mwanamke. Ila ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua wanawake ni mama zetu, kaitwa Hawa, si ndio? Lakini pia hata katika vitabu vya Mungu wao wanaishi kama mbavu. Mbavu ukitumia nguvu kuzinyosha unavunja. Wanatakiwa busara, hekima na vitu vingine vya msingi. Mwanamke anapenda sana ujishushe. Mwanamke anapenda kubembelezwa. Pengine ukipiga magoti anakufa. Ukipiga magoti una paralyze. Nenda kambembeleze, mpigie magoti, kuwa romantic. Umenielewa bwana? Mimi naamini kwamba ataingia moja kwa moja. Na ukishindwa kabisa, niite mimi mtaalamu wa vitabu, mtaalamu wa Kiswahili, mwenye kamusi zangu kichwani, masikioni, puani, mimi atakaa, ataelewa. Ukishinda kwanza, shemeji, mrudie mwana, shemu kwa shemu. Unaona mwanangu? Mimi nakuamini mwanangu.
Basi mwanangu hapa ni
Ikishindikana kila kitu, wewe niite mimi mtaalamu wa vitabu, mtaalamu wa makamusi, mtaalamu wa misemo, ataelewa.
baridi mwanangu.
Oya, wewe basi.
Kidogo kama moyo mwanangu.
Ngingi ningaa mwanangu.
Ah, baba baridi asikia.
Utamu utamu. Bana nende skani Oya, oya, usishindwe mwanangu.
Poa poa. Au amani mwanangu.
Wenge, hili ni wenge, hili ni wenge. Hili ni wenge, hili
Kulikoni? Nakuuliza wewe, kulikoni?
Hebu tukazungumzie ndani bwana.
Hebu rudi kwanza. Wewe unataka uingie ndani ukafanya nini wakati mwenyeji nipo nje?
Sasa tunazungumzaje nje wakati ndani kupo?
Sawa, ndani kwa kuna kuhusu nini? Pana kuhusu nini?
Basi nilikuwa serious. Unajua hili jambo liko serious sana. Ndio maana nikatoka nilipo na kuja hapa.
Mimi mwenyewe niko serious. Ndani kwangu hapakuhusu chochote kile. Wewe kama una mazungumzo zungumza na mimi hapa nje. Kuna haja gani ya kuingia ndani?
Mimi kwanza ningeomba unisamehe.
Samu, hivi kwa nini sio muelewa? Eh? Nimeshakwambia kama mazungumzo yako zungumzia hapa hapa nje, sio lazima tuzungumze ndani. Shida iko wapi? Au tatizo ni nini?
Unawezaje kunizuia nisiingie ndani?
Naweza nikakuzuia kwa sababu kwani wewe ni nani kwangu? Yaani sijui hata nianzie wapi shemeji. Kwa sababu ninachoka akili yote.
Sasa wewe shemeji, ukiwa unachoka akili, mimi unafikiri naongea kitu gani?
Kwa sababu Samu ananichanganya. Yaani hata sielewi hizo bangi nazovuta ni za aina gani. Kwa sababu kama wewe unavuta bangi, wapo watu wengi tu ambao nawaona wanatumia vitu hivyo, wanatumia bangi, pombe, sigara. Lakini sielewi yeye tatizo ni nini hasa mpaka anakuwa hivyo.
Nakwambia kitu kimoja shemeji, mimi nahisi kuna kitu ambacho kinachomsumbua. Sawa? Kwa sababu kama unavyosema bange watu wanatumia, lakini mbona hawawi kama yeye? Mimi mwenyewe hapa katoka kuniletea malalamiko juzi kati. Yaani hata sijamuelewa anachokiongea mara na yani simuelewi kifupi anachokiongea sasa hivi.
Yaani ndio maana nikasema nije kwako shemeji, ili mradi ujaribu kukaa naye umshauri. Basi kama hivyo vitu vinamzuru, basi aviache. Kwani kuna lazima gani akavitumia? Kuna haja gani?
Mimi mara ya kwanza nilivyohisi labda iza kuwa wewe shemeji unamchanganya.
Hapana, mimi siwezi nikamchanganya. Wewe mwenyewe unajua jinsi gani ninavyompenda sana. Nampenda, yaani hata hivi mimi kutengana naye, mimi kuwa nyumbani, yeye kuwa kule, naumia, lakini ndio hivyo sasa ninachoka na mambo yake anayoyafanya.
Shemeji, mimi nimekuelewa tu vizuri, sawa? Mimi nitajaribu kuzungumza naye. Mimi nahisi labda hizi stress zote zinamkuta huyu bwana labda kutokana na kutengana kwenu. Nahisi za kuwa ni sababu. Lakini nitajaribu kukaa naye chini kuzungumza naye kiumakini zaidi ili niweze kujua tatizo ni nini. Na vile vile kama wewe ndio utakuwa mwanzilishi wa hili tatizo shemeji, hebu fanyeni mpango haya yamalizike. Maana kumpenda sio kumpenda mdomoni. Hebu muishi wote.
Shemeji, mimi sio mwanzilishi wa matatizo yake. Matatizo yake anayaanzilisha mwenyewe. Yaani yeye ndio chanzo cha kila kitu.
Basi sawa shemeji, mimi nimekuelewa tu vizuri, nitazungumza naye na imani haya yote atakuja kukaa sawa. Ondoa hofu.
Haya sawa, mimi nashukuru.
Haya, kuwa na amani basi. Haya, karibu sana.
Haya poa.
Hicho kile tu hamna shida.
Ndugu yangu tena ndo kaondoka.
Nimemwambia bwana aende mara moja nyumbani. Si unajua hali yake ile.
Haya, msalimie.
Haya.
Una muhimu gani kwangu?
Rashmi, mimi ningeomba kwanza unisamehe tu ya saa iliyopita. Baada hapo nilisikize nimekuja na shida gani.
Sikiliza nikwambie, mimi shida zako hazinihusu. Sijui unanielewa? Shida ni za kwako wewe, sio za kwangu mimi.
Sawa basi mimi ningekuomba tu unisamehe. Tuache yaliyopita ili unisikize na mimi nimekuja na shida gani.
Mimi huyo nikusamehe kabisa. Yaani andika, umeumia. Siwezi Samu, kamwe sitaweza kukusamehe katika maisha yangu. Ulionifanyia yanatosha. Yanatosha Samu. Ulishindwa kuthamini maumivu niliyokuwa nayapitia. Ulishindwa kuthamini pendo langu nililokuwa nakupenda juu yako. Yote ya kwako uliona ni kitu cha kawaida tu. Ukaniacha naumia. Na unanifukuza kama mbwa, unanidhalilisha mbele za watu.
Nisikize, tuachane na hili. Huyu ni shida gani uko unayopitia?
Mimi shida zako hazinihusu. Hazinihusu shida zako. Hizo ni za kwako wewe, sio za kwangu mimi. Kwa mimi siwezi. Halafu leo unakuja kuniomba mimi msamaha.
Ndio maana nikaanza na kukuomba radhi. Lakini naomba unisamehe, mimi na binadamu pia nakosea.
Msamaha wako hauwezi ukanisaidia kitu chochote kwangu. Unaweza ukanisaidia maumivu niliyopata? Unaweza ukapitia maumivu niliyopata au shida nilizozipata? Au unaomba tu msamaha nisamehe?
Basi, basi.
Sikuamini ushirikina, amini mwenzenu amenikuta kwenye harakati za kupambana kutafuta maisha, yaliyonikuta ni bara mpaka nikatamani ukicha.
Natosha. Kwa niseme mimi ndio kichwa changu hakiko sawa, si ndio?
Unamaanisha nini?
Simetoka kunitimua sasa hivi pale.
Labda umevurugwa. Mimi nimetoka kwa jana. Kweli?
Kumetoka kwa jana sasa hivi.
Ndio. Nasema nikudanganya nini? Wakati mimi nenda kumueleza jana kuhusu masuala yako unayonifanyia. Unajua mimi nakupenda sana Samu. Hebu badilika basi mpenzi wangu.
Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge. Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge. Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge. Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge. Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge. Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge. Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge. Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge. Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge.
Oh, karibuni. Jamani mimi hapa bwana kiti sina ndugu yangu kama mnavyoelewa tena. Shemeji karibu.
Asante.
Vipi, mbona mko hivyo?
Jana mimi hali nazidi kuchokwa nayo. Nitapokuuliza swali na nitajibu kama nitakavyokuuliza. Wewe ulikutana naye leo?
Jamani sio leo. Muda si mrefu ameondoka hapa kwa kwangu.
Umeamini? Kwa hiyo kama mimi nakuongopea na kudanganya, sijatoka kwake.
Ndugu yangu nisikilize. Na sihitaji kusubiri. Mguu wako, mguu wangu, twende tena tulipokwenda.
Ndugu yangu unajua unachekesha sana. Labda nikwambie hivi, hiko unachokitaka wewe mimi siwezi kukifanya. Na nilihisi tu kuwa utakuja kuniambia hivyo. Mimi siwezi.
Kwani mlienda wapi? Mpaka mnapanga mnataka mpelekane tena. Ni wapi? Shemeji, kuna kitu gani ambacho mnanificha?
Nisikilize. Naomba unipeleke ndugu yangu kabla tujagombana.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu, kitu ambacho usichokijua. Mimi nikikaa kwenye msimamo wangu nakuwa ni huu, ni mmoja tu, siwezi. Kwani kuna mtu yote ambaye alikutuma?